Kamagut, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia Kamagut, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Wamama hoe! Wamama hoe! Nyinyi ndio akina mama wa William Ruto na nyinyi ndio mmezaa Farouk Kibet. Kumbe tumbo yenyu imebarikiwa kama ya Mama Bikira Maria. Mheshimiwa Stahiki Gavana wa Nairobi, rafiki yetu na ndugu yetu mkubwa Mheshimiwa Sakaja, gavana wa eneo hili la Uasin Gishu, viongozi wote waliokuwa hapa tukiongozwa na majority leader wetu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wananchi tukufu wa eneo hili la Kamagut, Bwana Yesu asifiwe tena. Mheshimiwa Gavana, mimi yangu yatakuwa mambo matatu peke yake. La kwanza, mimi kama wale viongozi wengine tunatuma rambirambi zetu kwa familia ya Albert Ojwang, mtoto mdogo ambaye alikufa kwa mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Lakini mniruhusu nitoe shukrani moja, kwa sababu Biblia inasema katika Mithali 19, anayemhurumia maskini anamkopesha Mwenyezi Mungu. Mimi nataka nikushukuru gavana wa Nairobi. Wakati tukio hili lilitokea, wewe ulichukua yule mtoto wa marehemu na ukachukua mama yake na ukampatia kazi kwa kaunti ya Nairobi. Eti leo sasa huyo mtoto hatakosa chakula, hatakosa school fees. Kwa hilo gavana, mimi nataka niseme asante. La pili, mimi nataka nimshukuru huyu mtoto wenyu Farouk Kibet. Hapa kweli mlizaa dume. Niseme nsiseme? Hapa mlizaa dume. Na mimi niliona jamaa mmoja, yule mtu wa shares, yule mtu wa ukabila, eti anakuja anasema eti huyu mtoto wenyu eti hajasoma. Mimi nimekuja hapa nikaangalia wamama wajane, nimeangalia akina mama wanasaidiwa. Yeye wakati alikuwa kwa uongozi, yule Rigathi Gachagua hakuwahi kuja hapa Kamagut kusimama na kina mama. Sasa kama kweli hata wewe ukiulizwa, huyu ambaye anaweka matenti na kusaidia akina mama, huyu ambaye anaunganisha watu wote, anachukua kina Amina Mnyazi wa Malindi, anachukua kina Bwire wa Taveta, anatuleta pamoja. Ukiambiwa kati ya huyu na Rigathi Gachagua ni nani ambaye anakaa hajasoma? Ni nani ambaye anakaa hajasoma? Nyinyi ni kama mnamuogopa huyu mtu wa shares. Ni nani ambaye anakaa hajasoma? Mimi ninasema hivi, kama huyu anafanya haya mambo makubwa ndio anasema hajasoma, na yule wa ukabila anasema amesoma. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kama yule mambo wa ukabila ndio amesoma, inabidi tuende tuangalie elimu ya Kenya iko na kasoro. Bwana Yesu asifiwe. La pili, la mwisho, sisi kule kwetu Pwani tuko na msemo mmoja kwamba kunguru hafugiki. Bwana Yesu asifiwe. Kunguru hafugiki. Yule ambaye alikuwa na mabilioni wakati alikuwa naibu wa rais, alikuwa akiamka anapiga viongozi vita, akiamka anaongea mambo ya shares. Eti sasa anakuja kwetu anatuambia sisi ni makazi zake. Leo sisi tumekuja wote kutoka Pwani. Kuna viongozi wa kutoka Kilifi hapa, kuna viongozi wa kutoka Malindi, tuko na viongozi wa kutoka Tana River. Sisi tunasema hatuna U-Cousin na Rigathi Gachagua. Sisi tunajua Kenya moja, Kenya ambaye Mkikuyu na Mjaluo ni mandugu, Kenya ambaye Mkalenjin na Mluya ni mandugu, Kenya ambaye sisi wako Pwani na nyinyi ni mandugu. Hiyo ndiyo Kenya ninajua. Mwisho kabisa, nataka niongee na wazee wa eneo hili la Kalenjin. Mimi ni mdogo lakini si mdogo sana. Niliona uongozi wa Moi, nikauona wa Kibaki, Nikauona wa Uhuru Kenyatta, saa hizi nimeuona wa William Ruto. Mimi naomba niwatume kwa mtoto wenyu ambaye anaitwa Seneta Gideon Moi. Gazeti lake la Standard kila siku linapiga mtoto wenyu William Ruto. Kila siku akiamka anapiga mtoto wenyu. Mimi wakati Rais Moi alikuwa uongozini, William Ruto alishika Moi mpaka Moi akatoka uongozini. Kwa nini yeye anakaa kama Kaini, anataka kuua ndoto za ndugu yake? Bwana Yesu asifiwe. Mwambieni aache kuua ndoto za ndugu yake, ashikilie ndugu yake mkono. Sisi tumetoka mbali, tumeletwa hapa hivi na William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie neno la mwisho. Wapende, wasipende, wakubali, wasikubali, mwezi wa 8 mwaka 2027 Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Dr. William Samoei Ruto. Asanteni sana, na mimi nasimama na kina mama na shilingi 100,000. Asanteni.
Huyo anaitwa Bwire ameongea maneno ya ajabu. Mayamegesi Magiroboki anatosha toshi. Yale aliyatamka tunaunga mkono kwa dhati. Hebu tumshangilie yeye kwa makofi. Yeye ameletea kina mama 100,000 na huyu kijana 5,000. Makofi kwake tena. Tuko na mbunge mwingine anatokea pale anaitwa Fred Ikana. Wapi kelele ya Fred Ikana? Tuko na mbunge kutoka Lugari anaitwa Nabii Nabwera. Tuko na mbunge